Mwanahabari mkongwe na aliyekuwa mhariri wa gazeti la Jamhuri Godfrey Dilunga amefariki dunia leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Kwanza TV imefika katika ofisi za gazeti hilo jijini Dar es Salaam na kuzungumza na Deodatus Balile, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Jamhuri Media Limited.
Haya, alfajiri ya leo majira ya saa 10 mfanyakazi mwenzetu Godfrey Dilunga aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili amefariki dunia. Tumepata taarifa kutoka kwa wauguzi na madaktari waliokuwa pale hospitalini. Jana tulikuwa pale mpaka usiku, tukamhamisha kutoka kwenye wodi ya kawaida kwenda ICU ambapo vipindi ilikuwa vinabadilika, anaonesha matumaini, ana nani zaidi, lakini kimsingi tumbo lilikuwa likimsumbua. Ikafika mahala sasa utumbo ukawa umeishiwa nguvu kwa kiwango ambacho hauwezi kufyonza kila kinachoingia, ndipo tulimpeleka Muhimbili pale jioni. Kwa hiyo amekaa Muhimbili kati ya Septemba 9 mpaka leo Septemba 17. Ni masikitiko makubwa kwa sababu sisi kama gazeti la Jamhuri, Dilunga tangu alipoungana na sisi Februari mosi mwaka 2019 tulishirikiana naye katika mafunzo mbalimbali kuhakikisha kwamba tunambadilisha kutoka kwenye uhariri wa magazeti ya kawaida kwenda kwenye uhariri wa gazeti la uchunguzi. Lakini ndio hivyo, tumepata loss kwamba amepotea, amefariki dunia. Familia pia imepata hasara kubwa kwa sababu ni baba wa watoto watatu, ameacha mjane na watoto watatu na mtoto wake mdogo actually ana mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa, ni masikitiko makubwa. Sasa swala la taratibu kwamba zikoje, nimezungumza na baba yake. Moja, msiba umewekwa kwa dada yake pale Kimara Stopover. Mwili wake bado uko Muhimbili. Msiba umewekwa kwa dada yake pale Kimara Stopover, na tunaangalia taratibu kama kesho asubuhi tunaweza tukaaga mwili alafu safari ya kusindikiza kwenda Morogoro ikaanza.
Nao waandishi wa habari wameelezea namna walivyoguswa na msiba huo, na hapa mhariri wa Kwanza TV Mashaka Boniface Mgeta anayefahamiana na Dilunga tangu mwanzoni wa miaka 2000 anasema.
Msiba wa Dilunga umetushtusha sana na imekuwa ni ghafla, lakini mimi binafsi Dilunga nimefahamiana naye tangu mwanzoni mwa miaka ya 2000 na tumefanya naye kazi kwa muda mrefu sana akiwa taasisi nyingine na mimi taasisi nyingine pia. Lakini kwa upande mwingine tumewahi kufanya kazi pamoja kwenye mwaka 2006 pale Habari Corporation, na kwa hakika yeye ndo aliyeniita wakati huo nikiwa mwandishi wa habari katika gazeti la Nipashe, na akanileta pale Habari Corporation tukafanya kazi kama takriban mwaka mmoja hivi, na katika kipindi chote kwa kweli alikuwa ni msaada mkubwa kwangu, na kuna mambo mengi mengi ya msingi ambayo nimekuwa nikijifunza, na ni mtu ambaye kwa kweli sikufika mahali nikajuta kufahamiana na Dilunga. Na mambo makubwa mawili ambapo pengine naweza kuwa nayakumbuka ni kwamba alikuwa ni mtu mwenye kusimamia ukweli. Dilunga alikuwa kwamba hata pale ambapo ulikuwa ndugu ama rafiki unajenga hoja dhidi ya mtu ambaye pengine uliamini kwamba Dilunga angekuunga mkono, lakini alipotambua kwamba ukweli uko hivi, hata kama ulikuwa unatofautiana na hisia za ndugu ama rafiki, basi alikuwa ni mwepesi sana kusimamia katika ule ukweli, na wakati mwingine pia katika kukosoa. Kwa maana nyingine, alikuwa anaamini kile ambacho anaona kwamba anakiona kwamba ni sahihi, lakini pia hakusita kuunga mkono kwenye yale mambo ambayo alikuwa anaamini kwamba yalikuwa yenye maslahi hasa kwa jamii pana. Na huyo ndio Dilunga ambaye naomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.
Nako kwenye mitandao ya kijamii watu mbalimbali wamezungumzia msiba wa Dilunga, ambapo msemaji mkuu wa serikali ameandika kwa niaba ya serikali kwamba ameupokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha mwanahabari Godfrey Dilunga, na alimfahamu Dilunga kuwa mmoja wa wanahabari vijana lakini aliyependa sana kazi yake na alijituma kuifanya kwa ukamilifu. Mungu ampe pumziko la amani na la milele. Zuberi Zitto Kabwe yeye ameandika, Godfrey Dilunga mhariri wa gazeti la Jamhuri na kwa muda mrefu sana mhariri mkuu wa gazeti la Raia Mwema ametangulia mbele ya haki. Salamu za pole kwa familia, jukwaa la wahariri na waandishi wote wa habari nchini, mmoja wa wahariri mahiri kabisa wa magazeti katika nchi yetu. Naye mwanahabari Raymond Nyamwihula amesema mtu mwema, mtaratibu na usiye na choyo kwenye uandishi wa habari. Pumzika kaka Dilunga. Dilunga alizaliwa Oktoba 28 mwaka 1976, ameacha mjane na watoto watatu. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.